Bila shaka hujambo mtazamaji wa Azam TV, karibu katika MshikemshikeViwanjani ukiwa nami Akida Kilango. Lengo hasa ni kukufahamisha yale ambayo yamejiri kimichezo, na moja kwa moja tukianza kutazama mshikemshike, kikosi cha Yanga kipo nchini Malawi kufuatia mwaliko maalum wa kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya Nyasa Big Bullet katika sherehe za kuadhimisha miaka 59 kutoka nchi hiyo ilipopata uhuru, mchezo ambao utaonyeshwa mubashara kupitia Azam TV saa 10 kamili jioni.
Sisi kwetu ni heshima kubwa, ni heshima kwa taifa letu, na tunashukuru serikali ya Malawi kwa mwaliko, lakini pia kuitikia wito pia ni jambo jingine, kwa sababu situation yetu ya mapumziko ilikuwa wote mnaifahamu. Kwa hiyo katika hali ya kawaida tunaishukuru serikali ya Malawi kwa mwaliko huo, na tunaelekea kwenye safari hii katika kutekeleza mwaliko huo, na tutashirikia pamoja pia na wana Malawi pia. Wote tunafahamu sherehe namba moja kwenye nchi ni uhuru, eh? Kama sisi ulivyo uhuru wetu hapa tarehe 9 Disemba, lakini kwa wenzetu ni sherehe kubwa sana kwao, na sisi kualikwa maanake ni heshima kubwa kwa klabu ya Young Africans, na hii inaonyesha utayari wa mataifa mengi kushirikiana na Tanzania, lakini pia mataifa kushirikiana na klabu ambayo ni Young Africans. Na klabu ya Young Africans Tanzania kuna klabu nyingi, ingeweza kualikwa tu timu yote. Kwa hiyo ni heshima kubwa sana sisi kualikwa. Tunawashukuru watu wa Malawi na sisi tumeitikia wito, tutakwenda kusherehekea pamoja nao.
Kwa upande mwingine, rais wa Yanga Mhandisi Hersi Said amezungumzia usajili ambao wameufanya msimu huu na kusema kwamba umelenga kurekebisha baadhi ya sehemu ambazo ripoti ya benchi la ufundi ilionyesha kwamba zina mapungufu, na katika kuyarekebisha wameanza kwa usajili wa mchezaji mzawa Nickson Kibabage ambaye amekuwa wa kwanza kutambulishwa.
Ni fahari kubwa kumsign Kibabage, mchezaji ambaye amepita kwenye rank zote za national team za development kuanzia under 17 mpaka under 20. Ni mchezaji ambaye ameandaliwa vizuri katika makuzi yake ya football, lakini pia ni mchezaji Mtanzania, na Mheshimiwa Rais wa Mheshimiwa JK juzi alituasa kwamba vilabu sasa hebu wekeni jitihada katika kupromote wachezaji wa Kitanzania. Kwa hiyo ni fahari kwetu Young Africans kumsajili Kibabage, kijana wa Kitanzania, kuja kupata platform kwenye timu kubwa kama Young Africans ambayo inashiriki mashindano ya kimataifa, lakini pia hapa ndani inashiriki katika kupigania ubingwa wake. Kwa hiyo atakuja kupata experience tofauti na vilabu ambavyo vilikuwa wakicheza mwanzo, vilabu ambavyo labda target yake haikuwa ubingwa. Atakuja kwetu, ata step up in terms of responsibility, atakuwa anacheza mechi ambayo kila siku timu hiyo inatakiwa ishinde, atacheza na wachezaji wazuri, na mwisho wa siku tutaanza kuona improvement ya quality ya wachezaji wetu. Tumesajili wachezaji wazuri ambao watakwenda kuiwakilisha timu yetu kwenye msimu ujao, na usajili huo mtaanza kuona. Tumeanza na Nickson Kibabage na wengine wanakuja kulingana na program ambayo watu wa media watakuwa wameifanya. Ni watoe hofu wana Yanga, msiwe na wasiwasi. Timu yenu imeandaliwa vizuri, hatuna papara, hatuna sababu ya kupiga makelele huko. Sisi tumechukua ubingwa mwaka jana, mataji yote hapa nchini. Tunakwenda kuongeza tu quality kidogo kwenye timu yetu ili tuweze kutetea ubingwa wetu kwa mara ya tatu sasa.
Ni rais wa klabu ya soka ya Yanga Mhandisi Hersi Said alipozungumza muda mchache kabla ya kuondoka nchini. Kuelekea mchezo wa kesho wa kirafiki wa kusherehekea sherehe za uhuru wa nchi ya Malawi kati ya Nyasa Big Bullet na Yanga unaotarajia kupigwa hapo kesho, mwenzetu Ramadhani Ngoda amezungumza na makocha wa timu hizo na wameeleza umuhimu wa mchezo huo pamoja na maandalizi yao ya mwisho.
Kocha Said Maulid SMG ambaye amekabidhiwa kikosi hiki kuja hapa Malawi anauchukua kama mchezo muhimu kwa vijana wake, lakini pia ni mchezo ambao utakuwa ni wa heshima kutokana na mwaliko ambao wamepewa na taifa la Malawi.
Kwanza niweze kushukuru serikali ya Malawi kwa kuweza kuialika Yanga kuja kushiriki kwenye maadhimisho ya miaka 59 ya uhuru wa Malawi. Si kitu kidogo, tunajua kwamba Afrika kuna timu nyingi na nafikiri kwamba hii ni heshima kubwa kwa klabu ya Yanga, na hii inaonyesha jinsi gani namna kwamba watu wanavyoifuatilia Yanga na mpira wa Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo mimi kupata fursa hii ya kuja na timu nasema kwamba na mimi ni kitu kikubwa, niweze kushukuru uongozi kwa kuweza kuniamini kuja na timu na niseme kwamba tuko salama.
Yes, we've got some of the guys who are experienced, but yes, they need also to see it maybe from the other side of it. Remember, when we came playing Simba, it was a competitive game where to most of the guys it was their first time. And now I think it will be good for them maybe to feel the heat of it.
Kutoka hapa Lilongwe nchini Malawi, Alwatan Ramadhan Goda, Azam Sports.
Kuelekea katika mchezo wa kesho ya kirafiki utakaoikutanisha Nyasa Big Bullet dhidi ya wananchi Yanga katika kuadhimisha miaka 59 ya uhuru wa nchi hiyo. Tuungane na Pasco Kabombe kutoka Lilongwe. Hapa anatupitisha katika uwanja ambao utatumika katika mtanange wa kesho utakaoonyeshwa mubashara kupitia hapa Azam TV.
Huu ni uwanja wa Bingu ukipewa jina la rais wa tatu wa nchi ya Malawi, Bingu wa Mutharika, uwanja wa kimataifa wa michezo huu ambapo siku ya kesho ya tarehe 6 ndipo ambapo anasherehekea miaka 59 ya uhuru wa nchi yao. Hapa amealikwa Rais wa Jamhuri ya Muungano mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan atakuwepo hapa kesho, sherehe zikianza saa 2 asubuhi, lakini pia rais wa hapa Malawi pia atakuwepo. Lakini mara baada ya shamra shamra zile za kiprotokali zile zikishamalizika, majira ya saa 9 kwa saa za huku, sawa sawa na majira ya saa 10 kwa saa za nyumbani, ndio kutakuwa kuna ule mchezo wa kabumbu kati ya wenyeji Nyasa Big Bullets wakiwa wanacheza na Young Africans. Mchezo utachezwa hapa kwenye uwanja huu kama ambavyo unaweza kuona, moja kati ya kiwanja kikubwa katika nchi za kusini mwa bara ile la Afrika. Mimi ni Pascal Kabombe. Kesho mechi itakuwa live mbashara kupitia Azam Sports. Wewe endelea tu kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali, tutakuwa tunakuupdate kila jambo ambalo linaendelea, lakini usisahau kulipia kingamuzi chako mapema ili mambo yako yaweze kwenda sambamba. Kutoka hapa Lilongwe, Malawi, mimi ni Pascal Kabombe. Uwe na wakati mwema.
Tuageukie sasa matajiri wa Chamazi ambapo Azam FC wamemtangaza Bruno Ferry raia wa Ufaransa kwa kocha msaidizi wa timu hiyo akisaidiana na kocha mkuu Yusuf Dabo tayari kwa kuanza maandalizi ya msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na michuano ya kimataifa. Bruno Ferry amesaini mkataba wa miaka 3 ya kuwatumikia matajiri hao wa Chamazi huku uzoefu wake ukitarajiwa kuongeza chachu ya mafanikio ndani ya klabu ya Azam FC. Wajelajela Tanzania Prisons wameweka wazi mipango yao ya usajili kwa kutangaza nia ya kuachana na wachezaji wanne na kuongeza wachezaji wawili ikiwa ni mapendekezo ya benchi la ufundi la timu hiyo. Kakuru Msimu kutoka Mbeya amezungumza na msemaji wa timu hiyo Jackson Mwafulango.
Kulingana na Mwafulango, benchi la ufundi kupitia kwa kocha mkuu Abdalla Mohamed Balesi lilipendekeza wachezaji 6 waongezwe kikosini.
Tumewacha wachezaji wanne ambao rasmi naweza nikathibitisha hilo. Tumemwacha Oscar Paul, tumemwacha Ismail Mgunda, tumemwacha Ramadhani Ntobi, tumemwacha mchezaji Michael Masinda. Lakini mchezaji ambaye tumemtoa kwa mkopo ni Shabani Kisiga, yuko Magereza Dar. Hali ya golikipa Musa George Mbisa ilikuwa inasubiri ripoti ya madaktari. Lakini sasa hizi bahati nzuri kama nilivyosema amerejea, yuko na timu anafanya mazoezi. Kwa hiyo sasa Daktari Kilulu Masunga Ntobi, daktari mkuu wa club na msaidizi wake Jafari Vumbi wanafuatilia afya yake kwa ukaribu mkubwa sana. Kwa wao ripoti yao ya mwisho ndio itakayoamua kwamba golikipa Musa George Mbisa msimu huu atakuwepo au hatakuwepo. Tukumbuke huu ndio msimu wake wa mwisho wa kimkataba. Mbisa alisaini miaka miwili. Tunahitaji kusajili wachezaji 6. Nitakutajia nafasi. Nasajili central defender mmoja, nasajili kiungo mshambuliaji mmoja, washambuliaji pale juu wawili ambao ni namba 9 na 10 kwa sababu tushaacha washambuliaji wawili. Tusajili kiungo mshambuliaji wa pembeni na tukua na nafasi kusajili golikipa mmoja. Ndio maana nikasema sasa hii tunasubiri ripoti ya daktari, jopo la madaktari. Kama likisema Mbisa iko sawa, maana tutasajili golikipa. Akisema afya yake bado haijakaa sawa, basi tutasajili golikipa. This time 23 24 lazima tuwe na pre-season serious kidogo. Kwa hiyo club inaendelea kufanya maandalizi makubwa. Mkuu wa jeshi DP Mzee Ramadhani Nyamka amehimiza hilo. Anataka timu ianze maandalizi mapema na tuchague sehemu ya kufanya pre-season. Timu imechagua maeneo yako manne. Tuna uwezo kwenda kuwa Musoma, tuna uwezo kwenda kuwa Mwanza, tuna uwezo kuwa Zanzibar ama Dar es Salaam. Kwa hiyo ni jukumu letu kuchagua wapi pre-season ifanyike kwa ajili ya msimu. Na inawezekana timu ikaondoka kabla tarehe 15 kwenda pre-season na ikawa hata wiki 2 wiki 3.
Kwa sasa mazoezi yanaendelea chini ya uangalizi wa kocha msaidizi Shabani Mtupa, wakati wakimsubiria kocha mkuu Balesi ambaye yuko mapumzikoni visiwani Zanzibar. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Wachezaji wa zamani Amri Saidi na Sekilojo Chambua wamewataka wachezaji wazawa kujitambua na kujituma zaidi ili waweze kuleta ushindani kati yao na wachezaji wa kigeni ambao kwa asilimia kubwa ndio wanaokuja kuchukua nafasi zao uwanjani na kuwa na mchango chanya kwenye timu za mataifa yao. Wakongwe hao wametoa maoni hayo baada ya kuona nafasi za wazawa zimekuwa finyu kwenye timu kubwa za hapa nyumbani Tanzania.
Wachezaji wazawa wapo ambao wanaweza wakahitajika kwenye hivyo vilabu wa Kitanzania wapo na wana vipaji vya kutosha na wanaweza kufanya kazi kubwa vizuri tu kwenye hivyo vilabu. Kwa hiyo wanazo nafasi, lakini wanatakiwa wafanye kazi ya ziada, wajitoe, kwa sababu wachezaji wa kigeni huwa wanajituma sana na wanajitoa sana, na hata unavyoangalia, ukiangalia mechi wewe mwenyewe kama coach, kama mimi kitaalamu, unaona kabisa kwamba mchezaji yule ana nafasi ya kucheza Simba kwa sababu anajituma. Na maana anajituma kwa sababu analipiwa kibali, anapata signing fee yake ya kutosha, analipwa mshahara wake mkubwa. Kwa hiyo afanyi ajizi anapopata nafasi ya kutumikia timu yake. Kwa hiyo wachezaji wa ndani wana nafasi kubwa ya kucheza kwenye hivi vilabu, kwa sababu pia nafasi wachezaji 30 wanasajiliwa. Kwa hiyo wachezaji 12 wa kigeni, 18 ni wa nje, sio mbaya. Lakini sasa unakuta hata wachezaji wenyewe wa Kitanzania baadhi yao wengi huwa hawajitumi.
Yaani humuoni mchezaji hatari katika nchi. Ukiangalia katika ligi yetu sasa hivi top scorer ni Mayele. Kwa hiyo nadhani kuna haja ya wachezaji wetu kujiuliza sana na kufanya mikakati ya kujirudisha kuwa kwenye level hiyo ambayo si ya kucheza ligi tu, lakini kupata nafasi ya kucheza na kuonyesha uwezo na hatimaye kukutambulisha katika mataifa mengine.
Wakongwe hao kwa upande mwingine wamewataka wachezaji wazawa kutumia vema fursa zilizopo sasa kwenye ligi yetu ikiwemo ya matangazo ya mechi za ligi kuu ya NBC na kombe la shirikisho kuoneshwa mubashara kupitia Azam TV. Hivyo wanapaswa kuonesha vipaji vyao na kupata nafasi ya kutoka kwenda kucheza nje ya nchi.
Ligi yetu kwa kweli sasa hivi imekuwa nzuri na ina mvuto na unaona kabisa Azam wamejitahidi kadri ya uwezo wao kuhakikisha kwamba wanaisimamia, wanaiboresha kuanzia upande wa udhamini, kuionyesha kwenye mitandao, na wachezaji wana nafasi hapo, wanajitangaza. Kitu kikubwa wao wanatakiwa kufanya wachezaji wa Tanzania sasa hivi ni kujituma. Kujituma na kutengeneza mameneja, kuwa na mameneja, kwa sababu kama hawapati mameneja wanakuwa wanapata nafasi, wanapata shida kupata hizi nafasi za kucheza ligi, kwa sababu mameneja wao ndio watawasaidia kufanya hizi kazi za kuwaingiza kwenye hivi vilabu vya hapa Tanzania kwa ajili ya ligi kuu ili kuweza kucheza na kuonekana, kwa sababu akicheza na kuonekana anapata fursa.
Hili lazima liende kwao, na wanayo sababu kabisa ya kufanya bidii ya kuweza kuonyesha umma wa Tanzania kwamba na wao sasa wana compete, na wao sasa wanataka kufika mbali, kwa sababu mchezaji ni wewe mwenyewe ambaye unahitaji kufanya bidii ili uweze kuonekana, na si kutosheka tu na fedha za Tanzania na ligi yetu hapa. Malengo mengi ya wachezaji ni kufika kucheza barani Ulaya au katika timu nyingine za nje. Sasa sijui malengo yao yako chini kwa kutosheka fedha hapa au ni vipi, lakini kwangu mimi naona kwamba sababu kubwa sana ni kwa wachezaji wenyewe ambao wanapaswa sasa waamke. Nimetoa hiyo mifano ya mfungaji bora na vitu kama hivyo, lakini ukiangalia hata consistency za wachezaji wetu mmoja mmoja huwezi kuziona.
Tupate mapumziko mafupi, nitakaporejea nitakufahamisha kile ambacho amekizungumza Mwakinyo kuelekea katika pambano lake la hapo baadaye. Asante kwa kuendelea kutazama MshikemshikeViwanjani ukiwa nami Akida Kilango. Waandaaji wa mapambano ya ngumi hapa nchini Puff Promotion wako mbioni kuandaa pambano kubwa la kihistoria la masumbwi litakalofanyika mwezi wa 8 mwaka huu, ambapo bondia Hassan Mwakinyo anatarajiwa kupanda ulingoni kuwania mkanda wa WBO. Kwa upande wa bondia Hassan Mwakinyo amesema ana kiu ya kupanda ulingoni baada ya muda mrefu kuwa nje ya ulingo, hivyo anaomba mashabiki wake wakae tayari kwa ujio wake mpya.
Tunaazimia kufanya pambano kubwa August, ambapo katika historia yangu ya boxing nimekuwa nikijaribu kuomba nafasi hiyo ya kupigana kwa mara sita tofauti, na mara zote nilikataliwa kwa kuwa sikuwa na vigezo. Na trip hii nimepata nafasi kwa sababu wanaona nimequalify na nastahili kuwa bingwa wao. Kwa hivyo kama mchezaji na kama mwanamchezo ambaye nimekuwa nikijipambania katika safari yangu katika nyakati zote za kupanda na kushuka, kwa kuamini kama Mungu yupo na wakati ukifika kila kitu kinakuwa. Nafikiri sasa umekuwa ni wakati mzuri zaidi kwangu. Kwa ni matumaini yangu makubwa sana kwamba nitapokewa na washabiki wangu ambao wote wamekuwa na kiu na mimi kwa muda mrefu sana, na ukimya wangu wote nilikuwa na dhamira ya siku moja nisimame tena mbele yao nikiwa nalifanya hili ambalo limetokea sasa.
Mimi mwenyewe kabla kuonana na Hassan Yaani maneno huwa anakuaga mengi kwa watu, lakini mimi huwa simsikilizagi mtu. Napenda nimsikilize mwenyewe mlengwa. Tumemfuata Hasani, tumekaa naye chini, tumeongea naye, tumeweka kila kitu sawa kwenye maandishi, tumekubaliana, basi jambo limefikia hapa tulipo. Wadau wa ngumi napenda kuambia kwa wajitokeze kwa wingi, waje kumwangalia Hassan Mwakinyo, waje kuangalia mwenye ngumi zake karudi, yani mwenye shughuli yake amerudi.
Sisi kama Robiwani tumeiona hili, ndio maana tumeingia miguu miwili kwa ajili ya udhamini wa pambano hili. Ukiongelea Mwakinyo, dunia nzima hakuna asiyemjua Mwakinyo. Mwakinyo ni professional boxer. Huwezi kulinganisha na boxer wengine hao wadogo wadogo, lakini ukisema Mwakinyo kila mmoja atambua boxer Mwakinyo ni nani. Sisi tumejiandaa vizuri kwenye upande wa afya tuko vizuri. Robiwani tuna vifaa vingi sasa hivi ambavyo vimeshuka kutoka Uingereza. Tunahakikisha afya ya Mwakinyo itakuwa bora na hata anayekuja kupambana naye na afya yake tutaicheki itakuwa iko salama. Sisi tupo kwa ajili ya kucheki afya zao na tutasimamia hili, itakuwa liko sawa.
Katika hatua nyingine, bondia Hassan Mwakinyo amewataka mabondia wote wa hapa nchini wanaotamani kucheza naye, anawakaribisha mazoezini kwake wakacheze sparring.
Amerika wanapigana wao kwa wao, lakini Amerika wanapigana kwa sababu wanachezea mikanda mikubwa ambayo kuna wakati ile mikanda inawakutanisha, lazima wapigane. Hawapigani kwa sababu ya kuwekewa chochote, lakini pia wanapigana sparring. Yaani mara nyingi maboksa wanaopigana mabingwa inakuwa tayari wameshakutana mazoezini mara nyingi tu. Kwa hiyo mtu anataka kuaminisha dunia kwamba fulani haniwezi na mpige mazoezini, inabidi nipigane naye ulingoni. Kwa hivyo kama kuna boksa yoyote ana hamu ya kupigana na mimi, achezee mkanda kama huu, kwa sababu sio hasara kwangu, inakuwa nimepigana na mtu ambaye yuko ranking. Lakini kwa bahati mbaya nasikitika kwamba bado inaweza ikawa ni ndoto ngumu kwao, kwa sababu moja ya sheria ngumu za ule mkanda ni kwamba boksa wanayetaka awe bingwa wao anatakiwa kama amepoteza mechi zisifike 5. Mnaowaita mabingwa wenu wamepoteza mechi zaidi ya 10. Yaani kimsingi ni viazi. Kwa hiyo kwa kujiamini kiume kabisa, kama mtoto mwenye mifupa ya sokwe, kama kuna boksa yoyote anayenihitaji kujipima na mimi katika uzito wangu, hayo mapafu ya panya, yule ngisi, mimi niko tayari muda wowote, na niko Dar es Salaam hii wiki yote, niko Pulse Gym pale Masaki 24 hours. Mtu anaweza akaja pale na ninyi waandishi wa habari mkawa sehemu ya sparring live pambano hilo ambalo litakuwa sio la ulingoni kushusha heshima yangu, lakini kiasi cha kumtia adabu ili linapotajwa jina la Mwakinyo wahakikishe mmoja wapo ana udhu.
Waandaji wa ngumi nchini Mo Green International Company Limited wameandaa pambano la Mo Strong Vitasa Night litakalofanyika mwezi huu jijini Mwanza, ambapo bondia Twaha Kiduku ambaye ni balozi wa bidhaa za Azam pamoja na Karim Mandonga watapanda ulingoni siku hiyo. Mkurugenzi wa Mo Green Company Limited Patrick Kesi sambamba na mdhamini wa afya kwa upande wa mabondia mkurugenzi wa Cure Mat Pharmacy Frida Patrick wameelezea namna walivyojiandaa kuelekea pambano hilo kubwa na la kihistoria.
Mwanza amekuwa na kiu ya muda mrefu. Mapambano ya ngumi yalikuwa na base tu Dar es Salaam na baadhi ya mikoa mingine. Tukasema kama Mo Green tukasema hapana, wacha tupeleke Mwanza. Mapambano yamekamilika, maandalizi yamekamilika, tumeshasainisha mikataba mabondia wote na kila kitu kuhusiana na pambano kiko sawa. Kwa tunasubiri tarehe tu, tarehe 29 moto wake. Atapigana na bondia kutoka nchi ya Nigeria, bondia ambaye ana viwango vya juu, na kwa kweli Twaha Kiduku tunamwamini, ingawaje kutakuwa na upinzani kidogo. Wadau wa ngumi, mimi kama kawaida nawasisitiza na wasii waje kwa wingi, kwa sababu mchezo wa ngumi ni mchezo ambao sasa hivi uko juu sana, na kama unavyojua mchezo wa ngumi ni mchezo mmoja wapo katika kuinua uchumi wa wanamichezo wetu. Mabondia wetu wanapambana, basi tuwape moyo, tuwape nguvu ili tuendelee kuinua mchezo wa ngumi.
Tutaondoka na timu yetu kutoka Dar es Salaam kuelekea kule Mwanza, na pia kule tuna timu yetu ambayo tumeiandaa, timu ya kinifu kabisa ambayo itakuwa pale bega na bega na sisi katika kukamilisha hili zoezi. Hivyo basi, kama ilivyo ada, mabondia kabla ya kupanda ulingoni huwa wanapimwa uzito. Kwa hiyo sisi hatutaishia kuangalia uzito tu umepimwaje. Kwa hiyo sisi tutahakikisha pia na tiba inapatikana.
Kituo cha kukuza vipaji vya soka kwa vijana nchini Magnet Academy kwa kushirikiana na Celta Vigo kimeendelea na kliniki ya kuibua vijana wapya wenye vipaji vya soka katika uwanja wa JK Park, Dar es Salaam. Mkurugenzi wa kituo hicho Tuntufye Mwambusi anaeleza namna mipango yao inavyoendelea kuelekea kuvikuza vipaji hivyo.
Magnet Sports Academy wana uhusiano pamoja na Celta Vigo. Okay? Kwa hiyo tunashirikiana na Celta Vigo kwenye upande wa technical na kwenye upande wa management. Na mahusiano yetu yameanza kama miaka 4 5 iliyopita hivi. Kwa kila mwaka huwa tunakuwa tuna camp. Kuna camp wanakuja clinic wanafanya Tanzania, alafu wakishakuja mfano kama hivyo wanakuja mwezi wa 7 kwa sababu inakuwa ni wakati wa likizo kidogo. Kwa kama hapa sasa hivi tuko JK Youth Park na tuna clinic ya football clinic ambayo ilianza tarehe 3 mpaka tarehe 5, lakini kesho wanasafiri kwenda Arusha ambako kutakuwa kuna residential camp ambayo itaanza kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 12. Na mchakato kwa kweli umeenda vizuri, na ningesema napenda kuwashukuru sana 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 wazazi wa kutoka Magnet Youth Sports Academy kwa sababu wameweza kuwezesha kwa kiwango kikubwa sana hichi kitu kuweza kufanyika.
Mkuu wa wilaya ya Sumbawanga Sixtus Mapunda kwa kushirikiana na wadau wa utalii mkoani Rukwa wameandaa mbio za kuhamasisha watalii kutembelea vituo vya maporomoko ya maji ya Kalambo ambazo zitakwenda kwa jina la Kalambo Waterfalls Marathon.
Ili
Sasa tarehe 7 tutafanya uzinduzi wa Kalambo Falls Marathon. Lakini hiyo tarehe 7 tutafanya ile fun run. Fun run ni unakimbia kukimbia kimbia, wa kutembea tembea kwa kuanzia hapa ofisi ya mkuu wa wilaya mpaka kwenye viwanja vya katikati hapa karibu na Kristo Mfalme, vinajulikana kama Sumbawanga Garden, ingawa na jina lao jingine zuri zaidi tutalijua hapo mbele. Lengo kubwa la hii fun run ni kujiweka tayari, kujiandaa ili tutakapofanya hiyo marathon kubwa tuwe na uzoefu wa kupokea wageni, wa jinsi ya kuwa entertain na jinsi ya kukaa nao vizuri.
Tamati ya Mshike Mshike Viwanjani, kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki kukuandalia, mimi ni Akida Kilango nikutakie uwe na usiku mwema.